Sisi ni watu wa Marvel, watu wa DC. Nataka muelewe tu hamwezi kwa chochote. Yeah. Mwezi wa saba, wa saba wa sita hivi tunatoa Spider-Man. Mwezi wa 12 Doomsday. Will move. Kitu kingine, t-shirt ni expensive guys. Ukiachana kwa shabiki wa Marvel. Hata lebo sijatoa. Nimetoa zawadi. Toa zawadi muda kidogo lakini sivai. See. 34. Yeah. T-shirt is very expensive. Yaani ukienda zako pale wapi kwa Madam Jane Liquid unapata kisinia chako kilichoshiba safi. Ukienda kwa Shishi unapata biliani lako safi. Ah, unashiba una enjoy. Yeah, so anyway, leo Idi Mbaraka. Najua leo wengi mtakula biliani, pilau, wali na kuku nini, najua ndio vyakula ambavyo wengi mtakula leo. Lakini ikitokea umealikwa na unajua na magonjwa ya kisukari, pressure, kansa, vidonda vya tumbo, matatizo ya acid reflux, matatizo ya figo, haya makundi sita. Basi ukifika kwenye chakula chako pale, kuwa tu mkweli, waambie according to Coach Ommy, mimi ni mgonjwa na naombeni tu mnichemshie mboga majani, mnichemshie supu na mnipikie mayai. Ya, hiyo ndio itakuwa salamu yako. Waache wengine wale. Sio wagonjwa, waache wale wa enjoy. Ila wewe mgonjwa usisubutu hata kuonja. Sawa? Ya, usisubutu. Kwa sababu ukileta uzembe utapata kashambulio kako kwa moyo pale, utapata ka pressure, tutakuchelewesha pale pale umezima, tunakupeleka mochwari, huku nyuma tunaanza mipangilio sasa ya kuchangisha michango mingine, tupike wali tule tena. So unatakiwa kuwa makini bana. Usije ukaanza kusema oh, mimi nakunywa pombe leo kidogo kwa sababu wenzangu wanakunywa. Na unajua ni mgonjwa. Oh, mimi nakula leo pilau, nakula biriani kwa sababu wenzangu wanakula. Na unajua ni mgonjwa. So usilete uzembe. Najua hali yako ya afya imedhorota. Reverse kwanza afya yako. Zingatia kufunga, acha kula vyakula vibaya, zingatia kufanya mazoezi, usile mara kwa mara. Ukipona utarudi, ila kwa sasa hivi skip it. Ya, unahitaji afya yako sana. Tupunguze maneno mengi. It's Idi na enjoy maji yangu ya chumvi. We are moving.